Katika mtaa wa Kitengela mjini Nairobi, napatana na David Musyoka mwenye umri wa miaka 32. Anajitayarisha na kuondoka zake tayari kukata jasho la siku angalau arejeshe sahani ya mlo jua likizama. Licha ya hali yake ya kutoona vyema, David ni mchuuzi wa magala ya maji katika mtaa huu kama njia ya kupata riziki.
Nilipokuja ku 2011 kutembelea sister yangu, sasa nilikuwa nakaa kwa kibanda yake, nakaa tu hivi mpaka asili ataenda kupika, ndio ataniwekea chakula. Nikamwambia nataka kwenda nyumbani, ananiambia niongojea apate pesa anipatie. Sasa nikaona nitampatia mzigo mkubwa sana, na mimi ni mwanaume. Sasa na ingie nikaona juu ameolewa, hata bwana yake anasema huyu mtu amekuwa mzigo kwetu. Sasa mimi nikamwambia wacha mimi nifanye kazi yangu vile iko. Hata mimi nikajianzia hapo, na hata wale hata wao pia huwa pia mimi na wasupport pia. Na hiyo pesa tu ndogo napata.
Anakagua mitungi kujua idadi aliyobeba kabla ya kuondoka. Kisha anamimina maji katika vibuyu na kujaza hadi pomoni kabla ya kuanza safari ya kuondoka hadi kwa wateja wake.
Si tunamuita Mtemi, tumuite David. Mtemi nimemjua kama like 2 years hivi. Amekuwa mtu mchangamfu, anafanya kazi yake bila kusaidiwa. Yaani nampenda tu kwa bidii yake. Ingawa tu ana ulemavu kidogo ya kuona, lakini bado anachangamka, anajitahidi.
Kutokana na ulemavu wake wa kuona, huwa anapiga guu hatua kwa hatua, taratibu hadi kuwafikia wateja wake mapema, na punde tu anapowafikia hupata tayari wanamsubiri. Lakini je, anabaini vipi malipo anayopewa yanaafikia ada waliokubaliana na mteja?
Hata pesa ambayo ile ambayo yezi nichanganya usiku ni pesa ya coins. Hata kunipatia coins hata elfu ngapi, hizo nakuhesabia vizuri sana. Lakini ile unipea challenge kubwa ni ya noti usiku sasa. Lakini mchana niko sawa. Wanapenda kazi yangu. Kile iko ni kuniambia niletee maji, mtu ananiambia nitakuwekea, hiyo siku inapita, lakini naelewa hali yake, lakini mwisho mwisho ananitumia tu. Mimi hakuna mtu ambaye niwekea pesa alafu akarifasi tangu nianze hii kazi. Hata mimi sitakuwa nikiendea na ngana na nguvu sana, nitakuwa nikichukua tanki, hata ikiwa nataka kula mbali hivyo nileta karibu, nauzia hapa mimi mwenyewe anijiuzia, na wengine bado naendelea na kuuza bado. So inakuwa napata angalau kidogo.
Kazi yenye taji kubwa zaidi ni ile inayotokana mikononi mwa mtu mwenye furaha. Na David almaarufu kama Mtemi katika mtaa huu wa Kitengela mjini Nairobi, ana raha kufanya kazi ya mikono yake licha ya hali. Vera Moraa, NTV, makala ya Jasho Langu.